Na swali faster faster kwa sababu show inaenda kwanza.
Okay, sawa.
Okay, GG ni siku kwanza, siku ya kipekee kwanza, hongera sana kutengeneza fan base yako imekuwa ni kubwa sana na umetoa ngoma nyingi, hit song nyingi sana.
Asante.
The best of GNAKO imekuwa ni issue kubwa sana. Kwa kweli unaiongelea vipi issue?
Tumeongea mengi lakini hii ni siku yangu ya kipekee kwa sababu most of the time watu tunapata nafasi ya kuperform, lakini leo ni the best of GNAKO, yani nafasi yangu mimi kuonyesha watu kitu gani nacho toka pale ambapo nilianza mpaka hapa nilipofika.
Ni kitu gani ambacho unatuambia tangu anze mziki wako kwenye milima na mabonde umepita sana. Kwa kweli unahisi ni kitu gani ambacho kilikuwa kigumu kwenye mziki wako?
Milima na mabonde ni mingi sana, lakini hatuwezi kuizungumzia muda huu. Milima na mabonde ni mingi sana, tumeshaizungumza mara nyingi, hatuwezi kuizungumza muda huu. Muda huu ni wa show. Kama kuna mtu mwingine ana swali kwa Weusi, tuko hapa kabla show haijaanza kwanza.
Okay, tulitegemea kumwona Nikki akiwepo hapa. What happening?
Huwezi kujua. Stay tuned kwenye show.
Okay.
Yeah.
We have to stay tuned.
Stay tuned.
Kwa sababu inawezekana akawepo na yeye.
Yeah.
Okay, sawa. Tuingie labda kwa brother Joe Makini.
Yes.
Brother, how are you doing?
I'm fine, mambo.
Safi kabisa. Una lipi la kuzungumza kwenye hii party ya ndugu yetu?
Mimi kwanza I'm happy to be here. Ni siku ya GNAKO lakini ni siku yetu Weusi. Huyu ni mwanafamilia na leo ni siku ambayo anafanya jambo lake kubwa. Shukrani kwa kila mtu ambaye amekuja kwa ajili ya kusupport huu usiku.
Oh yeah.
Sisi tupo tayari kwa show na tunaenda kutengeneza historia usiku wa leo.
Oh yeah.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanahisi kwamba Weusi inaweza ikawa kama imebia part, imevunjika fulani hivi kutokana na kuwa mna mfululizo ya kutoa ngoma ya solo solo.